Mambo.
Kama gao.
Matokeo leo ya sare umeyapokeaje?
Matokeo ya sare yameniumiza. Tena sio kuniuma tu. Matokeo ya sare yameniumiza kwa sababu hakuna shabiki wa Simba leo hii kumwambia unamwongeleaje Arajiga akampenda. Hii ni salamu kwa bodi ya ligi, tunawaambia ukweli. Ili sisi tufurahi mashabiki wa Simba, ili mpira tuenjoy Tanzania, tukimuona Arajiga kafungiwa miaka 7.
7.
Narudia, wana Simba, ili tufurahi na ili tusihamasishe timu yetu kugoma kucheza ligi, tumuone Arajiga kafungiwa miaka 7, kwa sababu kuna marefa ameonyesha offside tu, amekosea offside amefungiwa. Kuna marefa hapa amefuata matukio ya kawaida amefungiwa. Leo hii Arajiga anakuja anafinya penati 3 anaondoka nazo mfukoni za Simba. Halafu sisi tucheke tumuone uraiani eti anachezesha tena mpira. Tutaidharau bodi ya ligi, tutaidharau TFF. Ili tufurahi tumuone Arajiga akafungiwa miaka 7 agusi mpira.
Kawanyonga leo.
Kanyonga. Wewe Arajiga, kama ungekuwa una shida ya pesa si ungetuambia sisi Simba? Sisi tungempa sisi pesa, matajiri si wapo bwana. Jeruti yupo, Mo yupo, Sides Kaisile wapo matajiri. Wangekuja angempa hela, tungempa hela, chezesha mpira, mpira fair play. Yaani lengo letu tunaona fair play, chezesha mpira. Kwa sababu hakuna mechi nzuri Tanzania au mechi bora kama Simba na Azam. Yeye kaja kuharibu hii game. Kuna muda alishindwa hata kufanya maamuzi sahihi kutokana na anataka balance mchezo. Kwa sababu gani? Ashauharibu. Leo hii mpira anatoa mchezaji wa Azam, tunaambiwa sio kona. Wakati mchezaji wa Azam ndio kautoa mpira. Sisi tunaangalia tu hivi. Na mashabiki wa Azam wenyewe tena, hafu Azam inaidharau sana. Azam inaidharau, wanadhalilisha mashabiki, wanalipa mashabiki mishahara. Umeona mashabiki wamekaa hapa wanasubiria posho. Pale wanasubiria posho mashabiki wa Azam. Wanalipa mashabiki mishahara. Narudia tena, wameenda kutoa damu leo wameingia bure. Yaani sisi kiingilio chetu 25,000 kwa 15,000, tukumbe tuwalipie na mashabiki wao Azam waingie bure. Mashabiki ombaomba. Mashabiki mpaka waombe ndio wapewe tiketi. Mashabiki Azam mnaharibu mpira, upo hivyo. Shabiki atakuwa tumia gharama yako. Mimi nimetumia nauli 30,000 kutoka napokaa huko mpaka hapa, pikipiki. Nimeboti 30,000 mpaka hapa. Kiingilio 25,000 shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Naondoka nyumbani tena 20,000 sio shilingi ngapi hadi nyumbani shilingi ngapi? Namaliza laki. Ndio maana ushabiki. Wewe shabiki unalipiwa tiketi, unatoa damu, unaondoka unasubiria posho, wale wamekaa wanasubiria posho. Sasa wewe shabiki gani? Alafu mimi nashabikia mpira, mpira uko hivyo. Football tu wajitolee. Naambia mtu kijana wangu. Ndio tumefungwa na nani? Sisi hatujafungwa, sisi tumesare.
Kwa matokeo haya Mandala, pengine matumaini ya kubeba ubingwa msimu huu yanaanza kufifia.
Ubingwa bado upo kwa Simba. Narudia, Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama wao wamedili, wao wamedili na refa. Mimi najua hujaanza mwenyewe kwa bwana shangaa. Kwa nini Arajiga ananyima Simba penalty? Kwa sababu wenyewe kwa ajili kimefanyika nini? Kumbe Yanga ndio amedili na hiki kitu.
Yanga anahusika.
Yaani refa anachezesha uwanjani na kadi ya wanachama. Anakimbia hivi.
Mandala.
Kama PA hivi.
Arajiga huyo.
Refa na kadi ya wanachama. Yaani kila akicheza hivi anafikiria Yanga tu. Kila akicheza anaiwaza Yanga tu. Kila akichezesha Yanga penalty anakataa. Anawaza Yanga, Simba simpite Yanga. Refa afu na beti refa kimataifa. Mataifa gani? Wale wake tumuone achezeshe ligi kuu. Wale viongozi wa Simba tunaomba tukimuona Arajiga hajafungiwa hatuchezi ligi.
Chezi ligi.
Narudia, tukiona Arajiga hajafungiwa ligi hamna kupeleka timu uwanjani.
Maamuzi makali.
Mpaka tumuone kafungiwa.
Mandala.
Kwa sababu kuna marefa wamewanyima watu offside wamefungiwa miezi 6. Leo hii katunyima penalti 3, kona 4 katunyima. Alafu akae ulayani tumwangalie hivi. Hatuwezi kufurahia sisi iko kitu. Yeah. Ndio mpira ulipofikia sasa hivi. Wewe umeanza kufuatilia mpira lini? Muda mrefu. Wewe ushawahi kuona refa gani anakataa penalti tatu? Tatu. Toka yani mipira Ulaya tunaangalia hapa penalti 3 unakataa refa.
Utaalamu hajaona.
Jicho gani utaalamu wa nini? Mpira una utaalamu. Wewe umeshika katikati ya box, kuna utaalamu hapo. Katikati ya box, ndani ya box umeshika mpira. Utaalamu gani?
Mandala, wewe muamini Arajiga?
Sio refa yule, hamna kitu. Kama hiyo si katoka kafu, si wapi kafu, si kainaje. Wewe ndio umempeleka kafu. Hamna refa mle. Refa gani yuko vile?
Uwezo lakini
Uwezo wa nini ndio vile? Wewe umeanza kufuatilia mpira muda mrefu. Refa penalti 3 kakataa, wewe anaambia kakataa kwa kosa gani? Sura nikosoa mimi. Zile penalti zilikuwa zina madhara gani zile penalti? Nijibu, penalti zilikuwa zina madhara gani zile? Hamna kitu.